West Pokot. West Pokot mauaji itakuwa kali sana. West Pokot, tafadhali naomba serikali muanze kuweka security huko very soon, very soon. Kunaonekana kutakuwa na mauaji, wataua watoto, wataua watu, wataua wale wote wanaopatana na wao. Hey, tafadhali na waomba muingilie kati. West Pokot kuna vita inaonekana ya kikabila, ya watu wakifurugana, sijui ni mifugo, na watu watauliwa na watu watakimbia wakitoroka. West Pokot, naomba serikali tafadhali, hata kama kwingine kuna insecurity na hisi huko kutakuwa kukali sana, tafadhali naomba serikali muanze kuweka security wakati huu kwa West Pokot na maeneo yale yote Mungu ameongea hapa, maana hatuwezi taka kupoteza yeyote ama yeyote apoteze mali. Ningeomba tufurahie wakati Mungu anapotuambia, ndio serikali security wise mjue ni wapi mtalinda wakati mnaposikia kuna tension. West Pokot kutakuwa na vita na itakuwa kali sana, na watamaliza yeyote watakayopatana, na watachoma manyumba, watateketeza hata mifugo, na huo mji watu wataangalia hivyo kijiji, huo mji watu watauangalia washindwe kama kulikuwa na watu. Kutakuja kuwa flat bila kanyumba, bila yeyote pale, na huo mji utatekwa wa West Pokot, na watu wengi watakufa, wataoza huko kama mizoga. Naomba katika jina la Yesu tujaribu kusaidia watu wetu ndio wapate kuishi na amani. Jambo lingine tuombe sana, na Mungu akinisaidia wapendwa, naona tutaenda kuanza kuombea barabara. Thank you Lord. Naona tutaenda kuombea barabara zetu, na tuombe all, because of all means of transport. Maana niliona ndege, na hiyo ndege ilikuwa imebeba watu mashuhuri wa hapa nchini, walikuwa very prominent people, na ikafanya ajali na hao watu wote wakaangamia. Na ni watu wako na usemi, ni watu wanasaidia serikali, ni watu wa taifa la Kenya, na ni very senior people in this nation, na waliangamia na wakaisha. Liona ndege ilienda na ikaanguka, na nilikuwa nasikia mpaka majina watu wakiitana pale, wale waliangamia pale. Sisemi jina la yote, lakini nilikuwa nahisi nasikia majina ikiitanwa ya wale watu waliangamia. Kwa hivyo tuombe wapendwa, because of means of transport. Kwa nikaona katika Thika Road, nikaona ajali, nikaona kwingine nilikuwa naona Mombasa Road, nikaona Garissa Road, nikaona kila mahali nikigeuka naona bao imeandikwa hii ni barabara gani, ajali, kumejaa watu, damu imetapakaa kila mahali katika taifa letu kwa barabara. Tuombe sana, maana kutoka sasa ajali zitaongezeka sana, ajali za anga na ajali za barabara zitaongezeka sana kutoka mwezi huu. Tuombe Mwenyezi Mungu atulize hilo wingu. Nao hiyo ni ya ajali za barabara na all means of transport, na Mungu atusaidie. Tutakuwa na maombi mahali hapa tukiomba sababu ya means of transport in our nation, ndio watu wasafiri salama na wafike. So tutakuwa na maombi mahali hapa kulingana na vile Mwenyezi Mungu atatuelekeza.
Tuombe tusimamishe haya mambo, maana najua Mwenyezi Mungu atatusikia. Nalo jambo lingine, shule zimefungwa wazazi. Mungu anapeana warning. Wacheni niwaambie, na Mungu amekuwa akiongea kuhusu watoto. Mumeona watoto vile kumekuwa kukifanyika, sasa kutaharibika. Maana ninaona watoto sasa wameachiliwa kama vile tunavyofungulia kuku. Kuna wazazi watakuwa wakilia watoto wawili wamepotea. Mwingine watoto wote wake walikuja wakadanganyiliwa hawako. Tulinde watoto wetu. Kidnappers watakuwa wengi sana. Na hawa watoto ninaona wanakidnapiwa moja kwa moja Tanzania, wengine moja kwa moja South Africa, wengine moja kwa moja China. Tafadhali nawaomba mlinde watoto, sio watoto wadogo, mpaka high schoolers, mpaka watoto wa college. Usikubali mtoto wako akwambie ati tunaenda sleepover, ati tunaenda bash. Take care of your children, maana wako na haja ya watoto kutoka high schoolers, hawa wenye wako college kurudi chini. Kwa hivyo usiseme ni wale watoto wadogo. Wazazi nawaomba, let us take care of our children. Kidnappers are ready. Na naona ni biashara imelipwa mahali na watoto watapotea. Watoto watapotea sana msipochunga. Tafadhali msiachilie watoto wenu kama kuku. Kaa ukijua watoto wako wako wapi. Usiachilie watoto wako kama kuku. Ajali zitapatikana kwa watoto. Wengine watakuwa drowned, wengine watapatikana na ajali, wengine watapotea na wapotea hautawaona tena. Tuchunge watoto round hii. Wengine watarepiwa na watauliwa. Hivi hivi tu hizi miezi mbili, vituko na sarakasi zenye zitafanyikia watoto ni zaidi ya vile kulikuwa pale mbele. Kwa hivyo tuchunge watoto, tuombee watoto, tuwapeleke kanisani, tukae tukijua watoto wako wapi. Kama ni ushago pia huko kuna insecurity. Usiseme unapeleka watoto wako nyumbani ati ni Nairobi. Sio Nairobi, maeneo yote ya taifa la Kenya. Tafadhali mulinde watoto, mulinde watoto na Mungu awakumbuke. Jambo lingine nataka kuongea hapa, wapendwa, wale tuko Amerika, tafadhali nawaomba mshikane muombe. Bado kunaonekana kuna wingu la kuwasukuma, na litawasukuma na maisha yatakuwa ngumu sana. Taxes zitaongezewa. Kuna mambo naona ikifanyika pale. Kuna taxes za foreigners, kuna taxes za wenyeji, kuna mahali mtafungiwa, hamutaweza kuingia na kununua. Kama uko na citizenship, kuna mahali hamutaweza kuingia kununua. Kuna mipaka mtawekewa. Tafadhali nawaomba muombe. Usiseme wewe uko na cheti cha kuishi pale. Sheria yenye inatolewa pale itawafinyilia na watoto wenu. Mtaregreti alikurudi katika taifa letu. Lakini mkishikana muombe, hiyo yote mtaiangusha through prayers. Kuna mipaka inawekwa, kuna states hamutaweza kukanyanga, kuna maduka hamutaweza kukanyanga, kuna vitu hamutakubalishwa kununua. Tafadhali nawaomba, zile sheria na mikakati inayopangwa ni ya kumake sure imewafanya maisha yenu yakuwe gumu. Na ninaomba Mwenyezi Mungu anayeona kwa siri wakawatetee na akawapigania katika jina la Yesu. Maana dunia yote ni yake Mwenyezi Mungu, sio ya mtu mmoja kufinyilia watu. And I declare and decree, wenye wako na mipango ya kuwamalizia na ya kuwafanyia kufinyilia maisha yenu, Mungu akawakanye katika jina la Yesu.
Mungu akawatetee na Mungu akawafiche na Mungu akawapiganie katika jina la Yesu Kristo. Nao wale wanaotafuta vyeti za kuishi, Mungu na akawafungulia milango katika jina la Yesu. Mwenyezi Mungu akawabariki na akawapende. Wacheni na tuombe. Asanti Mungu, wewe ni mwingi wa rehema na kupa sifa na ninakuinua. Kwa hakika wewe sio kama mwanadamu, wasema na hakuna mtu anayesema, sio wewe umeongea Bwana. Ninakushukuru maana ujumbe ulikuwa umenituma nimeuachilia Mungu. Nimeacha watu wako ukawalinde, nimewacha ukawacha kila mmoja anaohitajika kupokea ujumbe na akaupokea katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, wewe ni mwingi wa rehema, ninakupa sifa na ninakuinua. Nawacha kila kitu mikononi mwako. Kila kitu nakuuliza ni kwamba endelea kuachilia ujumbe nami nitaufikisha kadri na mapenzi yako. Na ni katika jina lako Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na nikaamini. Amen. Amen.